Takwimu za maambukizi ya homa ya ini zinahitaja kanda ya Ziwa kuongoza kuwa na maambukizi ya ugonjwa huo tishio kwa sasa nchini. Je, unafahamu nini chanzo? Ungana na safari ya mwandishi wetu wa Mwananchi kutoka Dar es Salaam mpaka kanda hiyo ambako ametembelea mikoa ya Mwanza na Musoma, huku akionyesha sababu ya ugonjwa huo kutamalaki upande huo. Baada ya kufika jijini Mwanza, moja kwa moja mwandishi anagonga hodi katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Ziwa, yaani Bugando, ambapo anakutana na daktari bingwa wa magonjwa ndani na mtafiti kutoka Chuo Kikuu Katoliki cha Afya na Sayansi Shirikishi Mwanza, yaani Bugando. Si mwingine ni Dr. Semvua Kilonzo ambaye anatupa takwimu na utafiti walioufanya kuhusiana na chanzo cha kanda ya Ziwa, hasa mkoa wa Mwanza pamoja na Musoma kuongoza kwa takwimu za ugonjwa wa ini. Na hapa Dr. Kilonzo anaeleza.
Sasa nikiangalia specific kwa kanda ya Ziwa, kwa sababu kuna utafiti ambao tulifanya na wenzangu, tukaona kwamba kuna baadhi ya shughuli ambazo zinafanyika kanda ya Ziwa labda kwengine hazipo, hasa shughuli za uvuvi. Kwa zile jamii ambazo ni za uvuvi, zile ambazo zinaishi kule kisiwani, wanafanya mambo yao kule, wapo kwenye hatari ya maambukizi ya homa ya ini, na sio homa ya ini tu, pia hata HIV, virusi vya ukimwi, labda kwa sababu ya mazingira yao wanaoishi kule. Kwa hiyo kwa kanda ya Ziwa naweza kusema kwamba at least jamii hiyo tumeithibitisha kitaalamu.
Wakati Dr. Semvua Kilonzo ambaye ni mbobezi wa magonjwa ya homa za ndani ikiwemo homa ya ini akizungumza hayo, takwimu za mpango wa taifa wa damu salama NBTS zinaonyesha kuwa mikoa ya kanda ya Ziwa hasa Mara na Shinyanga inaongozwa kwa homa ya ini, ambapo miongoni mwa wachangiaji wa damu asilimia 9.3 walitokea Mara na 7.4 waligundulika na homa ya ini walitokea Shinyanga, na hawa wote hufanya matibabu yao katika hospitali ya Bugando. Takwimu hizi pamoja na maelezo ya Dr. Kilonzo yanamfanya mwandishi wetu adhuru katika fukwe za Ziwa Victoria ambapo anakutana na Angela. Huyu ni mhudumu wa baa pamoja na gesti bubu ambazo zinapatikana katika fukwe hizi, na hapa anaeleza mtindo wa maisha ya wavuvi.
Mimi ni barmaid tu. Hatuna kiwango maalumu cha fedha tunacholipwa. Inategemea tu bosi ataamua vipi. Lakini ndo hivyo tunapata kutoka kwa wavuvi, labda wakipata chochote, mfano fedha, juisi, hata chakula. Wakitoka baharini wakija kunywa hapa, basi mnakubaliana bei, unaenda kulala naye. Lakini sasa wakati wa kufanya lile tendo tunatumia kondomu kwa sababu inategemea alivyo na hela na hela anayokupa au anayonipa. Kuna wengine wamekonda sana, hasa unakuta mtu unaogopa kwa sababu ukimwangalia kwa macho unahisi kama anaumwa. Hivyo ndo tunasema bora kutumia kinga.
Maelezo ya Angela yanashabihiana moja kwa moja na maelezo ya mvuvi Jefta Machandalo ambaye pia ni katibu wa chama cha wavuvi Tanzania.
Ndio, biashara za ngono ziko kabisa, madanguro yapo na si madanguro, karibu vigesti vyote vya huko shughuli zake ni hizo.
Zinakuwa pembezoni.
Hakuna gesti ambazo ziko, hakuna gesti nyingi zilizo za kule ni za hivyo, na baa za kule ni hivyo. Wahudumu wale hawana mshahara maalum, yeye anakuja pale ni kama ndio kituo cha kupata wanaume, basi anaenda anahudumia mwanaume, anarudi kuendelea na kuhudumia tena wateja wanaokunywa bia.
Ndio. Ndio.
Na wanaita nini? Chomolea.
Inaitwa
Basi chomolea.
chomolea.
Ehe. Sasa kule ni kama ni ruksa tu. Basi sasa mambo kama hayo unakuta sasa hawa watu wahudumu leo akiona hapa sasa amekaa miezi mitatu minne, Anaamua kuhama, anahamia kisiwa tena au bichi nyingine tena, anakuonekana kule ni mpya. Basi maisha ndo yalivyo kule, ni sawa tu na machimboni.
Kuhusu janga hilo, Mwananchi imemtafuta mwenyekiti wa chama cha wavuvi Tanzania, Bakari Kadabi, ambaye anakiri kushamili kwa ugonjwa huo na magonjwa mengine ya maambukizi, ambaye pia anaeleza ni kwa namna gani wanakabiliana nayo.
Kimsingi kwa wavuvi wetu maeneo yanayofanyika kazi za uvuvi, kuna magonjwa ya maambukizi mengi sana kufuatana na tabia na maisha ya wavuvi kwenye visiwa. Lakini kitu kikubwa tunachojitahidi, narudia kusema kwamba tunajitahidi kuwaelimisha wavuvi juu ya masuala mazima ya afya na kujitambua wao wenyewe na thamani ya afya zao, ili kwa sababu afya yao ndio msingi wa kazi zao. Huwezi kwenda ziwani afya yako legelege, huwezi kwenda kufanya kazi yoyote, huwezi kusuka mtego wakati una afya yako legelege, unaumwa. Kwa hiyo kikubwa tunatoa elimu kubwa sana kwa wavuvi, na naamini ukipata takwimu na ukiangalia magonjwa mengi sana ya maambukizi yamepungua.
Mwandishi wetu bado akataka kufahamu, je, serikali imejipangaje na kukabiliana na ugonjwa huu tishio kwa sasa? Moja kwa moja nimtafuta meneja wa mpango wa taifa wa kudhibiti ukimwi, magonjwa ya ngono pamoja na homa ya ini, Dr. Aneth Rwebembela. Anasema serikali inauhisha mwongozo wa shirika la afya duniani wenye lengo la kutokomeza ukimwi, magonjwa ya ngono na homa ya ini ifikapo mwaka 2030. Dr. Rwebembela anasema ili kufanikisha hilo, serikali kupitia Wizara ya Afya tayari imeunganisha utaratibu na usimamizi wa huduma za magonjwa haya matatu chini ya programu moja, na pia tayari yameshajumuishwa kwenye mpango mkakati wa pamoja. Katika mpango mkakati huo, serikali imejikita katika afua mbalimbali katika kupambana na homa ya ini. Akizitaja afua hizo, Dr. Aneth anasema ni pamoja na kujumuisha elimu ya homa ya ini katika programu za kampeni za ukimwi ili kuongeza uelewa na kutoa elimu kwa jamii kuhusu ugonjwa wa homa ini, namna unavyoambukizwa, chanjo na upimaji pamoja na matibabu ya ugonjwa huo.